Wewe ushachanganya tayari, unaweza kuwa kule.
Eh, huo tayari.
Ndio.
Sawa.
Nilikuwa fundi lakini sio ya plasta. Nilikuwa fundi ile.
Kwa
Ndio.
sasa tumeshaanza kugawa fomu kwa wazazi kwamba tarehe 18 ya mwezi huu tunafungua shule rasmi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumepewa wanafunzi 214.
214.
Kati ya 214, 90 ni wavulana na 124 ni wasichana. Target yetu 40.
240.
Yes.
Okay.
Sasa nadhani tuone kama kutakuwa kuna wengine ambao hawajapata nafasi, basi nadhani afisa elimu atalichukua tuweze kuwasaidia, sababu hata viti tumechonga 240 na vyumba vilivyopo 6 hivi ni kwa wanafunzi 240.
Mimi nadhani afisa elimu ita moja ya changamoto sema, kwa mfano kama wale tuliokuwa tunaleta Mandela chumba bado hatujapata vizuri. Kama hapa pamoja na lakini inaonekana bado kuna nafasi. Baada ya kuwapeleka umbali mrefu kule, ni afadhali ya wengine kupunguziwa hapa ili kupunguza sauti tayari kwa sababu madawati hapa pia yapo. Sasa mimi labda cha kwanza tunataka ile pale yapandishwe benchi zile na mlingoti.
Sawa sawa.
Lakini wakati huo kimbizeni kwanza kukamilisha hivi, kwa sababu mtakapokuwa mmekamilisha hivi vilioko hapa kwa sasa, wale wengine wanaanza, wanawezekana kwa wanaanza na shughuli wakati huo tunaendelea.
Sawa sawa.
Lakini matarajio kwamba hiyo tarehe 18 kwamba vyumba vyote viwe vimekamilika, na kama bado basi ni vile vitu vya hatua za mwisho kabisa, kwa sababu kila siku tukija tunakuta kuna mabadiliko. Kwa sababu mara mwisho tulipokuwa tunakuja hapakuwa na plaster, na pia majengo yale tunamwaga zege na kuna sehemu ambazo tunaziona, na pia kuna madawati kwamba yako tayari labda yatakuwa sasa. Hebu tumieni nafasi hii kwamba madawati, hali ya hewa mvua tunakoelekea na hali ya njia kama ilivyo, siku akijua akitoka mvipeleke hapa, kwa sababu kuna vifaa vinalipwa, kwa ni angalau madawati yakawekwa